Naam, karibu tena tuendelee kuhabarishana habari mbalimbali. Rais wa Marekani Joe Biden amesema Marekani inajadiliana na Israel uwezekano wa Israel kushambulia miundombinu ya mafuta ya Iran. Ikiwa ni siku moja imepita tangu Rais wa Marekani Joe Biden aonye Israel kushambulia maeneo ya nyuklia ya Iran. Rais wa Marekani Joe Biden ameibuka na kudai ya kwamba wanajadiliana na Israel uwezekano wa Israel kushambulia miundombinu ya mafuta ya Iran. Alipoulizwa iwapo angeweza kuunga mkono mashambulizi kama hayo, Rais wa Marekani Joe Biden alisema, tunajadili hilo, nafikiri hilo litakuwa swala dogo. Hata hivyo, kauli hizo alizitoa Bwana Biden alipokuwa akiondoka ikulu ya Marekani hazikuweka wazi hata hivyo msimamo wa Washington. Rais wa Marekani Joe Biden hapo awali alisema hataunga mkono mashambulizi ya Israel dhidi ya vituo vya nyuklia vya Iran. Bei ya mafuta ghafi ya Brent ilipanda kwa asilimia 5 mara baada ya matamshi hayo na sasa imeongezeka kwa asilimia 10 tangu shambulio kubwa la kombora la Iran dhidi ya Israel mnamo Jumanne. Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu alisema Iran italipa gharama kubwa kwa shambulio la Jumanne ambapo angalau makombora zaidi ya 200 ya ballistic yalirushwa dhidi ya Israel. Pamoja na hayo, picha za satelaiti zilizochapishwa na shirika la habari la Associated Press zilionyesha uharibifu wa kituo cha anga cha Nevatim, mojawapo ya maeneo yaliyolengwa katika mashambulizi hayo. Iran ilisema mashambulizi hayo ni jibu kwa mauaji ya kiongozi wa kisiasa wa Hamas Ismail Haniyeh, lakini pia kiongozi wa Hezbollah Saidi Hassan Nasrallah na kamanda wa jeshi la walinzi wa mapinduzi ya Iran Brigedia Jenerali Abbas, kifo chake pia ambacho kimetokea siku za hivi karibuni. Hivyo rais wa Marekani Joe Biden anasema kwamba wanajadiliana na Israel ni kwa namna gani ya kuweza kurudisha shambulizi hilo, lakini pia uwezekano wa Israel kushambulia miundombinu ya mafuta ya Iran. Lakini rais wa Marekani Joe Biden haungi mkono mashambulizi ya Israel dhidi ya vituo vya nyuklia vya Iran. Mengi zaidi nitazidi kukuhabarisha hapa, kubwa zaidi tuachie maoni yako na endelea kukaa karibu nasi kwa habari zaidi.